Tutahakikisha ya kwamba wananchi wa Kenya wanafanyiwa kazi na serikali yao kwa njia sawasawa. Public service cut across all other ministries. Wakati uko na chief ama assistant chief na ni wa serikali, unamtafuta wiki mzima aumpati ili akupatie huduma, huyu assistant chief afanye ile tunaita public service delivery kwa njia ambayo iko sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ni jukumu ambayo mimi nitachukua personal kuhakikisha kwamba all the public servants across the Republic of Kenya must be efficient, must be effective, and must be able to do whatever they are supposed to do with the stipulated time or the required time. Kama ni majaji ambao wako katika judiciary, prosecutors and police investigators wanakaa miezi 3 ama wanakaa miaka 3 kabla ya kesi yako itatuliwe katika pale kotini. Huyo mtu anakuhudumia kwa njia sawa sawa? Hakuhudumii kwa njia sawa sawa. Kama ni mahospitali yetu, ukienda katika hospitali unakuta daktari hayuko, nurse hayuko, clinic officer hayuko, ama anakuja dakika 5, 10 anatoroka. Huyo anakupatia huduma ambayo wewe unataka kama mwananchi wa kawaida? Hapana. Kwa hivyo ni jukumu langu kama waziri wa public service kuhakikisha kwamba sisi zote ambao tuko katika public service, na tunajua number 1 public servant ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Number 2 public servant ni Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi wengine wote tunafuatana, na tunajua ile juhudi ambao rais na naibu wake wako nayo katika kuhakikisha they are serving Kenyans with dedication and commitment.